Mimi nitamsaidia na kwa hakika atapata mali yake ambayo alikuwa anatumikia huko akifanya kazi.
Furahia bana.
Itarudi. Ai, Mungu wangu. Melan, mali yetu itarudi. Mali yetu itarudi.
Kwa hakika Melon, mimi nitakusaidia kwa uwezo wangu, mimi niko na uwezo wa kukusaidia na utapata mali yako.
Nitashukuru.
Na sasa hivi mali huyo kijana amejificha, usijali. Mimi nitakufanyia kazi na nitahakikisha umepata mali yako.
Okay.
Kama kuna shamba ambayo mlikuwa mmeongea na yeye akununulie, kuna vitu ambazo hiyo nyumba zote zitarudi kwa mikono yako.
Nyumba, kujenga nyumba. Ai, Mungu wangu.
Hiyo ukweli utaongea, utakusaidia.
Nimekubali, nitasema ukweli.
Unasikiza?
Na naomba msichana wangu asisikie vibaya kwa kuwa atakange.
Karibia mamako mami. Ndio huyu, ndio maana nimemleta karibu na wewe.
Huwa hataki maneno, msichana wangu hataki maneno ya mganga. Na juu mama ndio huwa anaumwa na matumbo wakati mtoto amepotea, nisamehe. Nilikuwa nimeenda kwa mganga. Na nia yangu ilikuwa ni msichana wangu arudi.
Na venye umekataa hiyo nini na bidii.
Singeweza kukubali mbele ya, unajua msichana wangu ndiye ananitumianga pesa kutoka majuu na atakangi maneno ya waganga. Mnanichanganya. Kwani huyu Melan kwanza Melan ndiye ameleta hizi vitu zote. Wewe usinini akili. Melan ndiye ameleta hii shida yote. Akiwa majuu, sikuwa najua anatumia huyo kijana pesa. Eh? Alikuwa ananitumia pesa ngapi?
Ameanza
Ulikuwa unanitumia pesa ngapi wewe? Eh? After all hata naweza kukuacha na watu nini?
Wa?
Si mimi nakufaitia urudi ndio uweze kurudi juu unisaidie, uendelee na kazi yako ya wanajeshi. Mimi sipendi vitu kama hizo. Msinihangaishe akili. Mtafanya niruke kichwa. Ui, hata mbaki na huyo Melan hapo. Hakuna haja niende kwa.
Fanye mambo itakuwa nini?
Unajua wewe ni kama mamangu mzazi.
Msiniongeze stress.
Haya, kama nimekosea pole.
Kwani Melan mwenyewe alikuwa ananisaidia na nini? Alikuwa ananisaidia na nini?
Okay. Okay.
Eh? Akiwa majusi alikuwa anatumia boyfriend wake nini? Asinihangaishe.
Lakini okay, mam usiseme hivyo.
By the way, hata mnaweza baki na yeye.
Mam,
Si lazima.
Okay, kama nimekosea,
mam nataka kuuliza swali.
Afadhali nikae ni kama sijazaa na mbaki na huyo Melan pia.
haya, pole sana kama nimekudhulumu kwa.
Yeye ndiye amenistress sana akili.
Hapana mam.
Sawa, nimeomba msamaha mami.
Msinihangaishe akili.
Lakini swali ni kwamba wakati tulikuambia tukuletea daktari ambaye atakusaidia.
Nilikubali na mlichukua muda gani ndio mumlete?
Ulikuja ukatuambia uko na muombaji ako Kibera.
Ulisema unaenda kwa muombaji. Melan, mamaka alisema anaenda wapi? Kwa muombaji wapi?
Aya.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Okay. Madhe.
Naam.
Mimi niko na jambo moja nataka kukuuliza.
Niulize.
Nini kilifanyikana mpaka wewe ukaenda kwa mganga akaweza kwenda kukusaidia?
Kile kilinifanya niweze kwenda kwa mganga ni ya kwamba nilikuwa natamani sana msichana wangu arudi, na pia nilikuwa nataka
Tutoke kwa msitu kwanza wewe jamani. Tunaweza pata na nyoka.
Niko hapa.
Unajua mimi kama kuna kitu nataka kujua zaidi.
Mbona mama ulitucheza?
Yeah, tunajaribu kufanya mambo hivi, yeye anafanya hivi.
Ukaenda kwa mganga. Ulisema unaenda kwa mganga. Alikataa
sasa
Mpaka anaanza kuniblame ati mimi ati nimeongwa
hata tukuletea daktari.
imagine mimi ya kwanza nilikuwa nimeenda kwa huyo muombaji anaitwa Dorin.
nimepewa mita.
Na Dorin akaniambia msichana wangu ako hai na hatarudi. Na sikuona msichana wangu amerudi. So nikasema sababu ule mla kuku, sijui mla nguku, ati ni kama ako na nguvu juu aliniangusha chini.
Njooni hapa.
Mla nguku, mlianguku niliona ni kama ni mganga ndio, lakini alikuwa na nguvu manake alinipeleka chini. Si nilicollapse chini. So nikasema sababu askari anakaa ni kama amekula hongo na Dorina pia alisema msichana atarudi na hakurudi. So mimi nikasema hapana, wacha ninyemelee ikifika usiku sasa giza hivi nichukue kakuku nipeleke mlanguku. Unaona? Hiyo ndio ilifanya nikaenda. Na si makosa. Si nyinyi mnajua tu nini mzazi lazima asikie uchungu.
Unajua sometimes tunafanya hata
Mama, njoo nikuulize swali.
Naam.
watu waanze kufikiria nini?
Karibia hapa nikuulize swali.
Niulize.
Wewe tunakuambia tuko na daktari. Daktari ambaye si mganga. Hatumii any dawa yoyote, hatumii dawa yoyote kutibu ama kufanya kazi. Wewe ukatucheza, ukaenda mpaka kwa mganga ambaye amekuwa akitusumbua. Melan, imagine your mom ameshirikiana na mganga kukuangamiza.
Si ati nimeshirikiana naye kuangamiza Melan. Mimi nilikuwa naenda huko ndio Melan aweze kurudi. Mbona unaniunganisha na msichana wangu?
Na ulikuwa umemwambia?
Kuambia nani?
Ulikuwa umeambia Melan?
Sasa ningemwambiaje na alikuwa ameenda missing? Si alikuwa amepotea.
Sasa acha tumuelezee.
Na huyo mganga ndiye alikuwa amempoteza.
Your mother ama muelezee vile alienda akapeleka kuku huko. Ile kuku umeona pale ni mamako.
Mama, mbona uko na azila hivi?
Niko na sina
Na
Ama daktari muongeleshe.
sababu wananigonganisha na msichana wangu ati mimi ndio nilihangaisha msichana wangu.
mbona wewe Huyu anataka kueleza msichana wako ukweli.
Haya, kama nimekuunganisha, mimi nimeenda.
Hapana, na anagonganisha na msichana wangu.
Mkimaliza muniambie, mimi nimeenda.
Mimi anasema ati mimi ndio nilichangia msichana wangu kuharibiwa na huyo mganga, na ila hali mimi kwa nimeenda
Tulia hapa kwanza, Clayton. Haya, utaelezea
Lakini mam,
msichana wangu.
msichana wako nini
wacha
Ai, haki
kulifanyika?
nikuulize.
mnanisumbua na maneno ya msichana wangu pia nyinyi.
Wacha mimi nikuulize sababu mi kuna venye nilijaribu kuanza hii process tuone venye msichana wako atapatikana.
Mnanihangaisha kabisa.
Siku yenye tulikuja tukawakamata akiwa na Musyoka, tukakuja tukawapeleka ndani. Madhe ulikuja ukaanza kusema sijui nikaa nimelipwa, umepewa sijui milioni ngapi ndio hii kesi ni nini vitu mingi.
Eh.
Na mimi mwenyewe nikakwambia kama una doubt tutatoka hapo tuende police station, police.
Ah, Mr. Brighton. Hebu rudi kidogo.
Tuende police, wewe mwenyewe uende uhakikishe ndio hao.
Sasa unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi I'm here to help Melan. Melan is my long term friend. Tumejuana naye kitambo, tulijuana kitambo sana. So huyu mama mimi simjui, sawa? Na tunajaribu kusaidia Melan apate haki yake. Kama ameona mimi simsaidii, mimi naweza jitoa kwa hii story.
Ndio.
Si ati unisaidii.
Melan, you be strong for yourself, usaidike. Ama huyu mama aende atafute yule mganga amsaidie.
Unanisaidia, lakini hiyo matamshi unanena ya kwamba mi unaambia Melan wangu ati mimi ndio nimechangia yeye kupotea. Hiyo ndio
Kwani ni uongo mama
Unajua sababu?
najaribu kutoa kwa
Acha
ameongea?
mganga.
nikuelezee.
Ameongea uongo?
Ameongea uongo.
Hakuna uongo
Mbona
Unajua mami?
ameongea.
nilikuwa naenda pale msichana wangu arudi, imekuwaje ati tena mimi ndio nachangia msichana wangu
Mam,
Okay, daktari kidogo.
kupotea?
wewe ndio ulifanya hii mambo ikakuwa nini?
Unajua wewe ni kama mamangu mzazi.
Msiniongeze stress.
Haya, kama nimekosea pole.
Kwani Melan mwenyewe alikuwa ananisaidia na nini? Alikuwa anasaidia na nini?
Okay. Okay.
Eh? Akiwa majusi alikuwa anatumia boyfriend wake nini? Asinihangaishe.
Lakini okay, mam usiseme hivyo.
By the way, hata mnaweza baki na yeye.
Mam,
Si lazima.
Okay, kama nimekosea,
mam nataka kuuliza swali.
Afadhali nikae ni kama sijazaa na mbaki na huyo Melan pia.
haya, pole sana kama nimekudhulumu kwa.
Yeye ndiye amenistress sana akili.
Hapana mam.
Sawa, nimeomba msamaha mami.
Msinihangaishe akili.
Lakini swali ni, swali ni kwamba wakati tulikuambia tukuletea daktari ambaye atakusaidia,
Nilikubali na mlichukua muda gani ndio mumlete?
Ulikuja ukatuambia uko na muombaji ako Kibera.
ulisema unaenda kwa muombaji. Melan, mamaka alisema naenda wapi? Kwa muombaji wapi?
Haya, alikuwa amesema ako na muombaji na ako
Na si nilienda kwa muombaji akaniambia msichana wangu ako hai.
Sasa kama ulienda kwa muombaji, mbona hukutulia vile muombaji alikwambia?
sijui na sijui.
Naye muombaji alisema msichana wangu atarudi. Na ikamaliza siku moja sikuona msichana wangu amerudi.
Sasa si ungekuwa mtulivu msichana wako arudi.
Na hii, Ningetuliaje na nilikuwa naumia matumbo.
Unajua ungekuja useme
Ngoja ngoja umiza matumbo, mimi
Wewe
mam, ungekuja
nilikuwa naumia matumbo.
wakati uliona msichana
Ai,
useme uitiwe daktari mkali.
wako arudi.
hapana. Mnanichanganya. Kwani Melan alikuwa kwanza Melan ndiye ameleta hizi vitu zote. Wewe usinini akili. Melan ndiye ameleta hii shida yote. Akiwa majuu, sikuwa najua natumia huyo kijana pesa. Alikuwa ananitumia pesa ngapi?
Ameanza
Ulikuwa unanitumia pesa ngapi wewe? After all hata naweza kukuacha na watu nini?
Wa?
Si mimi nakufaitia urudi ndio uweze kurudi juu unisaidie, uendelee na kazi yako ya wanajeshi. Mimi sipendi vitu kama hizo. Msinihangaishe akili. Mtafanya niruke kichwa. Ui, hata mbaki na huyo Melan hapo. Hakuna haja niendelee na nyinyi. Mbaki huko.
Wa?
Mama njoo
Lakini
Afadhali nikae kama sijazaa.
tafadhali.
mama hebu kuja kwanza tu nini?
Samahani kama tumekukosea kwa njia moja ama nyingine.
Mmenikosea.
Pole sana mami. Unajua si vizuri uanze kukasirika sababu yetu. Huyu ni mtoto wako tunasaidia.
Sasa si ndio huyo amerudi, mbona mnaniletea maneno mengi? Si ndio huyo amerudi?
Haya, samahani kwa hilo. Kama tumekukosea, we are so sorry mami. We are so sorry. Daktari.
Hata nyinyi ndio mmefanya nimeenda kwa uganga na singepeleka kuku huko. Sababu na ngoja ngoja na umia matumbo.
so nani amefanya aende kwa
Si hawa walikuwa wananiambia wanashughulika msichana wangu arudi, huyu askari huyu. Na ni kama alikuwa amekula hongo.
Mam, usijaribu kuniwekelea.
Nimengoja ngoja nikaumia matumbo.
Mam, usijaribu kuniwekelea. Time yenye tulikuwa twende tufinye daktari huyu mganga ndio aseme pahali msichana wako wako.
Melan.
Wewe mwenyewe ulisema unataka upewe dakika 5 uongee na yeye.
Karibia mamako ongea naye tafadhali.
Na after kuongea wewe mwenyewe ndio ulitoa pesa ya kumtoa nini cell.
Karibia mamako muongee naye. Unaona Mr. Gideon? Melan wanafaa kuzungumza na mamake.
Sasa ona hata muda yake kurudi Amerika imeisha, imepita.
Unaona?
Hata muda yake imeisha kwenda kurudi nini majuu.
Sababu sisi tunawasaidia.
Wa?
Hebu tuambie, are you so much willing Daktari Mkali asaidie mtoto wako kupata mali yake, ama daktari ajitoe, wewe ushughulike na maombi, ushughulike na Mulianguku? Hebu tuambie unatakaje?
Mimi sasa vile nataka, sababu nimeona huyu daktari ako na nguvu, huyu daktari mkali ako na nguvu na ameweza kulalisha ule mlianguku. Mimi naona niendelee na huyu daktari. Afadhali mlianguku apotele mbali.
Sisi tunataka useme kitu ambacho uko very sure ya kwamba anaenda kukusaidia.
Mimi niko sure huyu daktari ako na nguvu, huyu daktari wacha nisaidie.
Na Brighton, nikuulize kitu moja.
Wacha nisaidie.
Nataka kuuliza mama, sio wewe. Mama mmesema alienda kwa pastor aende aombewe asaidike. Na mama, mimi nataka kuuliza kitu moja hivi.
Na maswali yenyewe ni mingi.
Kwa ukweli ulienda kwa pastor?
Si ndio nilienda kwa pastor?
Mama,
Na kama anadanganya umwambie direct.
Si ndio?
Ndio maana
Nilikuwa nimeenda kwa pastor.
Yeah.
nimemwambia hivyo.
Imagine huyo pastor ako Kibera anaitwa Dorin. Dorina.
Mema, najua hiyo ni kitu nimeangalia juu sisi tumesema ulienda kwa pasta na akakwambia ongojea siku, ongojea kwa siku moja mtoto wako atarudi.
Ni wale anavanga kitambaa ya msalaba hiyo. Pastor mwanamke, yeah. Na nikangojea na kurudi.
Sema ukweli wa mambo kama ulienda kwa pasta.
Nilienda kwa pastor, jamani, huyu mama ni mnabii. Hata kama sio pastor ni mnabii. Kwa nini nikwambie aje ndio unipate? Aki sasa nyinyi ndio mnafanya nahangaika kabisa na nimeshapata msichana wangu.
Mama, hukuenda kwa pasta.
Nilikuwa nimeenda kwa mnabii, ni mnabii.
Wacha kudanganya.
Ai.
Hakuna siku ambao ulienda kwa pasta.
Madhe, uongee tu ukweli.
Nilikuwa nimeenda kwa mnabii anaitwa Dorina. Kwa nini niwaambiaje?
Mr. Brighton, sijui kama unaona huyu mama anaongea uongo.
Mimi unajua sina uwezo ila
Imagine nilienda, si hata niliwaambia niliwacha kiwasha mshumaa na alikuwa ameweka Biblia juu ya meza.
ulikuwa umetuelezea.
Kwa kusema ukweli, huyu mama hakuna kwa pasta aliyeenda.
Nilienda kwa mnabii.
Kwa huyo mwenye anasema alienda, alienda kwa mganga wake.
Hebu mpelekee sauti.
Ai.
Huyo mganga ndiye alimwambia ngoja kwa siku moja mbili, mtoto wako atarudi.
Unaenda wapi?
So wacha kutuambia alienda kwa pasta. Hakuna mami, utakubali hapa ndio hata mimi nitaweza uwezo wa kusaidia mtoto wako asaidike.
Nilikuwa nimeenda kwa mnabii Dorina. Hapana. Hapana. Imagine nilikuwa nimeenda kwa ama nipige magoti ndio nielewe. Nilikuwa nimeenda kwa mnabii.
Mimi sio Mungu. Mimi amka kwanza.
Nilikuwa nimeenda kwa mnabii.
Mimi sio Mungu napigia magoti. Amka tu.
Lakini nilikuwa nimeenda kwa mnabii.
Hakuna kwa mnabii ambao ulienda kabisa.
Madhe, si useme tu ukweli.
Na
Mama,
Nilikuwa nimeenda kwa mnabii. Mlianguko nilienda kwake nyuma baada ya kuona Dorina sasa shughuliki.
sema ukweli. Huyu wacha nikwambie mami, hii si jambo ukikubali hukuenda huku ulienda kwa mganga utasaidika.
Imagine kwa mganga. Na sitakubali alikuwa mganga. Ni Dorina. Ni mnabii imagine. Umejua wa nabii huo wanaomba na wakinini wanaanza kupiga piga ngoma hivi wakiruka ruka.
acha nikwambie mami. Acha nikwambie mami. Najua kama utaki niwasaidie, mimi naweza ondoka nikaenda.
Ai, hapana. Hakuna, usiende tafadhali.
Na niko na kazi zingine za kufanya. Lakini ukiongea ukweli na mimi nitaweza kuwasaidia.
Ake nilienda kwa mnabii nitafanyaje sasa?
Na mtoto wako ataweza kusaidika na atapata mali yake. Hata kama atakuwa na konti nyingine ya kurudi, atafanya kazi, atakuwa anajisaidia.
Si unaona ajielewi hata sijui kama atarudi Amerika na muda wake wa kurudi imeshafika.
Ulienda kwa pasta ama ulienda kwa mganga?
Imagine nilikuwa nimeenda kwa mnabii anaitwa Dorin.
Mr. Brighton, huyu mama akikubali kama hakuenda kwa pasta, alienda kwa mganga, mtaniita na mimi nitaweza kuwasaidia.
Anaitwa Dorina. Ai. Mganga nimekubali nilienda kwake. Hapana.
Njoo nikuongeleshe mami.
Nilienda kwa mganga lakini nilienda kwake after kungojea Dorina.
Ongea na yeye tu, ongea na yeye. So,
Wah, mi daktari, kitu yenye naweza sema siku ya nini, siku ya kwanza yenye tulipatana nao na yeye, wakati nilishika huyu Mulianguku na Musyoka, tulienda tukawapeleka ndani na yeye mama mwenyewe aka insist akasema anataka kuconfirm
Musyoka.
Mama kuna jambo la kusema na Melan, usikasirikie mama kwa mzazi, sababu hayo mambo yote yamesababishwa na ukombozi wako.
sababu
Yaani anataka akusaidie kwa njia zozote zile, sawa? So jambo ambalo labda atasema ameniambia hataki kuliongea mbele yako, lakini mimi sifanyangi kitu ya siri, unaelewa? Hebu ongea mama.
Na kabla mama hajaongea, mama mimi naomba tu uongee ukweli. Na usione mtoto wako hapa kama atakuchukulia vibaya. Uongee ukweli, hiyo ukweli utaongea utakusaidia.
Nimekubali nitasema ukweli.
Unasikiza?
Na ninaomba msichana wangu asisikie vibaya kwa kuwa atakange.
Karibia mama yako mami. Ndio huyu, ndio maana nimemleta karibu na wewe.
Huwa hataki msichana wangu hataki maneno ya mganga. Na juu mama ndio huwa anaumwa na matumbo wakati mtoto amepotea, nisamehe. Nilikuwa nimeenda kwa mganga. Na nia yangu ilikuwa ni msichana wangu arudi.
Na venye umekataa hiyo nini na bidii.
Singeweza kukubali mbele ya, unajua msichana wangu ndiye ananitumianga pesa kutoka majuu na atakangi maneno ya waganga. Mela, itabidi unielewe mama. Itabidi unielewe tu.
Sasa mama, mbona wakati nilikuwa nakuuliza na mimi nilikuwa nimeona ukweli yote, mbona ulikuwa nakataa?
Ni sababu ya msichana wangu nilikuwa nafikiri sasa atakataa mambo yangu hata akienda huko majuu hata nitumia pesa. Juu hataki maneno.
Juu nimekwambia ukweli hapo, ukisema ukweli utasaidika. So sasa hivi mnataka niwasaidie mama, mimi nijitoe. Juu wewe umepata mganga wa wewe mwenyewe umepata mganga wa kusaidia.
Hapana, nisaidie tu, nisaidie tu. Nilikuwa nimefunga macho, ndio nilikuwa nimefunga macho ndiposa nilikuwa nimeenda kwa mganga huyo. Hivi sasa nimefunguka macho.
Si wewe mwenyewe umeenda kwa mganga na umesema umepata mganga wa kusaidia.
Hapana, huyo mganga kunisaidia, lakini nimeona we mwenyewe uko na nguvu hata kumliko. Sasa nimeona nirudi kwako tafadhali.
Okay, kabla mimi sijakwambia kama niko na uwezo wa kukusaidia ama nataka nikusaidie.
Nisamehe. Kufanya kosa sio kosa hali ila kurudia kosa ndio wakosa.
Haya, mnaweza ongea na msichana wako muelewane na yeye. Ndipo mimi nitoe maamuzi ya kukusaidia kama naweza kukusaidia ama siwezi kuwasaidia. Juu na kitu kingine mama, ni kuelekeze ama nikwambie, mtu yoyote ukiona akikuuliza jambo na ako na uwezo wa kuona kila kitu, jua huyo mtu kuna kitu ameona kwako.
Msichana wangu sioni akiwa na shida.
So wewe mwambie ukweli, waja kumdanganya.
Okay.
Haya, ongea na msichana wako kama atafunguka roho, nikaweze kuwasaidia. Kama sitawasaidia, mtaenda kwa huyo mganga, mi ni waje muende kwa mganga.
Sirudi kwa huyo mganga tena, sirudi kwa mganga. Nimekuona ukiwa daktari mkali sana, siwezi rudi kwa mganga. Mama, umenielewa? Na umenisamea ndio uweze kusaidika. Juu kama roho yako bado itakuwa ngumu, hatutasaidika mama. Ona zile pesa ulikuwa umetuma za project zimeenda hivyo. Mwenye kula hizo pesa amepotea. So nataka mamu nisamee na ufungue roho yako. Ukishafungua, huyu daktari mkali aweze kutusaidia. Umefunguka? Umenisamea mama?
Nimekusamea.
Ndio pia unaona hata huyo mganga sijui unakaaje, unakaa ni kama umechanganyikiwa. Huyu daktari atakusaidia, akili yako itarudi timamu, si ndio mama? Uweze kurudi juu, majuu. Sawa.
Mi hata naweza tamani hata mi niombe msamaha sababu we hiyo unakuja unashika mtu na unajaribu, alafu baadaye kazi yako inakuja kuwa nikaa hakuna kitu ya maana umefanya.
Amekubali.
Mimi hata hiyo story yani nasikia imenikasirisha, hata sitaki kukaribia hapo yani.
Ah, Brighton nikalipia niko na wewe hapa.
Sasa unajua shida yenu nyinyi ndio mlididimia kwa kazi, ndio sababu hata niliwashuku haki. Hata nyinyi mnisamee.
Daktari nani alikwambia?
Mnisamee tafadhali.
Daktari hayakuwa Kenya.
Si mnisamee tafadhali.
Daktari alikuwa Tanzania.
Mimi niliwashuku ni kwa sababu mlikuwa mmekata, yani mlikuwa mnaenda pole pole, mara mkienda pale kwa shimo naona ni kama mnatabasamu na mlianguku.
Yaani mam, unatushuku hata
So hiyo ndio ilifanya akili yangu. Inafaa mnielewe tafadhali.
lakini mam, nikuulize wewe, huoni kuna pahali ulinikosea time yenye nimeshika watu nimeenda ndani, umeenda ukarequest uongee na daktari, alafu baadaye unakuja wewe mwenyewe unatoa pesa. Huoni ulinikosea hapo hivyo?
Ndio naomba msamaha tafadhali. Mnajua matumbo, nilikuwa naumia matumbo yake.
Anyway, elewa hiyo mama, unajua.
Kwa kweli. Mnielewe, nilikuwa nimechanganyikiwa.
Nielewe tu.
Mnielewe tu.
Okay, sawa.
Eh?
Daktari.
Na nikipata shida nyingine mzidi kunisaidia.
Mela ni njoo hapa basi.
Okay. Brighton. Vile umeita huyo Melon, mimi nitamsaidia na kwa hakika atapata mali yake ambayo alikuwa anatumikia huko akifanya kazi.
Nafurahia bana.
Itarudi. Ai Mungu wangu. Melon, mali yetu itarudi. Mali yetu itarudi.
Kwa hakika Melon, mimi nitakusaidia kwa uwezo wangu, mimi niko na uwezo wa kukusaidia na utapata mali yako.
Nitashukuru.
Na sasa hivi mali huyo kijana amejificha, usijali. Mimi nitakufanyia kazi na nitahakikisha umepata mali yako.
Okay.
Kama kuna shamba ambayo mlikuwa mmeongea na yeye akununulie, kuna vitu ambazo hiyo nyumba zote zitarudi kwa mikono yako.
Nyumba, kujenga nyumba. Ai Mungu wangu.
Nitashukuru.
Ai Mungu
Na
Yaani Melan, you are not even happy.
wangu. Mungu wangu, sidhubutu tena kumtumia pesa.
Yaani hauna furaha, yenyewe depression is real.
Melan, hata ufurahii na unaona nafurahia. Aki usimtumie pesa.
Depression is so real.
Huyu mtoto wangu ni kama ako na depression akiona hata smile. Ai Mungu wangu.
so mimi nitamsaidia.
Mimi najua daktari anataka kuongea na yeye.
Mungu wangu.
Daktari nishikie hii.
Mungu wangu. Ai mali tarudi.
Hebu njoo njoo. Daktari, ukimaliza kuongea na huyu msichana utatuambia.
Mali yangu itarudi. Funguka roho msichana wangu.
Okay, Melon, mbona mimi naongea na wewe bado uko na huzuni hivyo?
Yes. Najua nimeumia sana, nimekuwa na depression. Masiku za kurudi kazi zimekaribia. Sijapata kitu yoyote.
Na mimi usijali, mimi niko hapa na mimi mwenyewe nitakusaidia. That's why mimi nimekuja hapa. Wakati nilikuwa natafutwa sikuwa karibu, nilikuwa Tanzania na nilikuwa nasaidia watu huko, so imebidi hata niachie hiyo kazi kwa njia.
Okay.
Nimesikia wewe unarudi na bado uko kwa hali ile ngumu, ndio maana mimi nimekuja leo hii. Nilifika hapa jana, hata sijapumzika, imebidi niamke nikuje ili angalau mimi nikaweza kuongea na wewe, ndipo mimi niweze kukusaidia.
Na kwa jambo ya mali yako, vile ulikuwa unatuma na vile huyo kijana amekufanyia, usijali.
Nitashukuru sana.
Hata kama kuna mambo ambayo amejificha, ile wakati mdogo uko hapa, hayo mambo mimi nataka nikuonyeshe. Wewe mwenyewe ujionee kwa macho yako.
Okay.
Sijui kama uko ready kuonea. Kuna visanga ambazo zimejificha wewe mwenyewe hujui. Uko ready wewe kujionea?
Eh, niko tayari.
Tayari. Na kuna jambo ambayo mimi nataka kuuliza. Kama kuna mama, for example niseme huyu kijana ulihusika na mamako kimapenzi ama kinini, utajionea na utasikia vizuri?
Nani?
Huyo kijana ambaye ulikuwa unatumia pesa yako, si umesema ni mzee wako?
Eh.
Wakiwa na mama yako walikuwa wanaenda kinyume na wewe.
Kweli.
So ndio maana nimekuambia kuna mambo ambayo yamejificha, na kwa yale mambo ambayo yamejificha, mi mwenyewe nitakuwekea hayo mambo wazi, na wewe mwenyewe utajionea hayo ni mambo yapi ambayo yalikuwa yamejificha. Sijui wewe unaonelea aje kwa hilo jambo?
Ni sawa, niko tayari.
So uko tayari kujionea hayo mambo ambayo yamejificha? Okay, mi nitakusaidia, utapata mahali yako.
Mm.
Nimesikia mama akitaja nyumba, kuna nyumba ambayo ulikuwa umesema inajengwa.
Eh, mbili.
Nyumba mbili.
Mm.
Moja ilikuwa nyumba yako ama ilikuwa nyumba ya mama na yako?
Moja ya mama, moja yangu.
Moja ya mama, moja yako.
Mm.
Okay, mi nitakusaidia. Na ni project ipi ambayo mlikuwa mmeanza kuweka na huyo mwanaume?
Ni hizo shamba nilikuwa nimenunua na kujenga.
Na hakuna biashara yoyote ambayo mlikuwa mmeweka mmeanzisha?
Bado.
Bado.
Mm.
Okay, mi nitakusaidia upate hayo mashamba na nyumba utapata. Kila kama kuna pesa ambayo ilikuwa imebaki, mi nita make sure umepata mali yako na wewe ucheke sawa.
Mm. Mm.
Kwa zile vitu ambazo alikuwa amenunua kwa jina lake, sitarudi sikuwe kwa jina la
Langu, nitashukuru.
Na mi najua sasa hivi unapitia kwa majaribu ngumu. Sasa hivi tunaongea na wewe hauna furaha, lakini aje nikuahidi sasa hivi kuna mahali itafika upate furaha,
Nitashukuru.
na we mwenyewe utatoka kwangu ukiwa na furaha, furaha, furaha kabisa.
Nitashukuru. Nitashukuru.
So sasa hivi hutaweza kunishukuru, lakini hiyo siku, hiyo wakati itafika ukuwe na furaha na kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Sijui ni jambo ipi ulikuwa unataka kuongezea kabla mimi sijaenda?
Kwa sahii nilikuwa nataka tu hiyo usaidizi, kwa sababu muda wangu umeisha, nafaa kurudi kazi.
Okay, usijali, mi nitakusaidia na wewe mwenyewe utapata mali yako, sawa?
Asante.
So kwa hilo lisikupe wasiwasi yoyote.
Sawa.
Haya, mi nitakusaidia na wewe utapata mali yako.
Asante.
So sasa hivi mi niko na programu ya kukusaidia na nitakupigia jinsi mimi nitaenda kukufanyia mambo yako na vile nitaenda kukusaidia. Na huyu kijana ambaye amepotea sasa hivi, na umeona vile jinsi mama yako amefanya mambo na hataki kusema ukweli, mi nitakusaidia, utapata vitu zako na kila kitu itakuwa sawa.
Nitashukuru.
Okay, so
Melan, haina shida uendelea kuwa na pressure like kuna shida all the way like uko stressed. No. The best thing na Dr. Mukali, wewe utaona kazi yake. Haina haja nimpe sifa. Wewe ngoja ngoja uangalie kazi yake. So next time labda mambo yamefanyika kama haya, usikimbilie mganga. Juu unaweza pata amekuharibia kesho yake na hujui mambo itakuwaje. Anyway, sina la kuongeza ama la kusema zaidi. Uko na jambo?
Kitu yenye tu iliniuma ni hiyo moja, but tuko Kitui sasa hii tunataka, I think tushamaliza shughuli. Mathe, umesikia kitu moja yenye ilifanya mi kuna personally kuna kitu iliniuma, sababu na hiyo kitu nitazidi kuisema.
After nimefanya kazi yangu yote kwanza ana claim nimekula do. After kuclaim napeleka
Hii ni kazi umezoea. Aliambiwa amekula hongo inamuuma.
hiyo kitu.
Until next time, the next video. Bye bye.
Kitu wewe.